Kitu, basi ujue ni wakina nani unaoelimisha na ufocus na kundi hilo hilo moja, ili watu wafahamu ni nini unafanya na algorithm iweze kufahamu, iweze kupeleka content zako ni watu ambao wanahitaji hicho ambacho unakifanya. Kama ni elimu unafanya, basi itapeleka yale maudhui yako kwa watu ambao wanahitaji kusikia hicho ambacho unakifanya wewe. Jambo la nne na ambalo litakusaidia wewe kurahisisha kazi hii ya kutengeneza maudhui kila siku ni kutafuta list ya watu ambao ni top kwenye ile sekta ambayo unaifanya, labda 10, watu 10, then ukaangalia vitu gani ambavyo vina work kwao, yani vitu gani ambavyo vina perform vizuri, video gani kwao zinaenda viral, ni masomo gani watu wanapenda kuyasikia kutoka sana kutoka kwenye ile kundi ambalo unalifanyia, basi na wewe ukatengeneza content ambazo zinaendana na kile anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia kurahisisha kazi ili kuondoa like nini cha kuposti, angalia kitu gani wao kimewafanya wanafanya kinawaletea matokeo mazuri, watu wengi wanaita.